Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, habari za wakati huu, habari za leo, nikukaribishe katika kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho kitazungumzia kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika. Siku hii huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 16 ya mwezi wa sita, na kwa mwaka huu basi siku hii imebeba dhima ama kauli mbiu ambayo inasema mtoto ni msingi wa taifa endelevu, tumtunze, tumlinde na kumwendeleza. Mimi ni Khairat Haji, lakini studioni siko peke yangu, niko na mgeni mwanaharakati wa kutetea haki za watoto, anajulikana kama Bi Khadija Abu. Huyu ni mwalimu anayesomesha shule ya Waile Academy. Bi Khadija, karibu sana katika studio za Al Fatah.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kama tulivyopata kuwaeleza watazamaji wa Al Fatah kwamba tumekuita katika kuielezea na kuichambua siku ya mtoto wa Afrika kwa sababu tunaona harakati zako kwenye mitandao kuhusiana na kumtetea mtoto, kumlinda mtoto, lakini pia kumfanya mtoto akue na kujua thamani yake katika dunia.
Ndiyo, ndiyo,
Karibu sana na tutaizungumzia siku hii kwa upana wake.
ndiyo.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa kuanza basi tutampa nafasi Bi Khadija tuelezee hii siku ya mtoto wa Afrika kiufupi kabisa imetokea wapi mpaka tunaiadhimisha. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 6 ni siku ambayo tunakumbuka kwa masikitiko makubwa kabisa kwa kuuliwa watoto ama kwa kufanyiwa vitendo vya ukatili kule South Africa, Soweto. Ni historia yake tu kiufupi, lakini ni siku ambayo tunatakiwa pia tuifahamu zaidi kwamba ni siku ya masikitiko sana sana sana, hususan katika bara letu la Afrika. Ndiyo.
Na siku hii huwa tunaiona inatajwa, lakini sana kwa watoto ambao wenyewe ndio walengwa, kwa sababu kama tunavyokumbuka watoto walikuwa wakidai haki zao za kielimu, za kiafya na kutokubaguliwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini watoto wetu hasa tuzungumzie Zanzibar mfano au Tanzania kwa ujumla, siku inawapita bila ya kuwa na idea kwamba kuna siku imepita na nini. Tuzungumzie kwa ufupi umuhimu wa watoto kupata uelewa kuhusu siku hii.
Asante sana. Ni sahihi sana hiyo swala unalosema ama your point. Ipo haja hususan kwa serikali ama kwa bara letu la Afrika kupitia katika sekta za elimu mashuleni hususan, kwa sababu walengwa hasa wa hili tukio ni watoto. Watoto waliuliwa kikatili. Unajua kuna ile picha ya ama video ya Sarafina video, tuseme ni picha of course. Kwa hiyo ni picha ambayo inaonyesha historia ya hili tukio. Watoto waliuliwa kwa sababu walikuwa wanadai haki zao. Sawa sawa. Kwa hiyo watoto wanajua tu kama kuna mchezo wa Sarafina, lakini historia yake hasa hawaifahamu.
Hawaijui
Na kipindi kama hichi nadhani katika media nyingi wanaonyesha ule mchezo lakini watoto kama watoto hawaifahamu.
mchezo.
Sasa mimi nadhani ipo haja ya serikali ama sehemu za sekta za elimu hususan kuelimisha. Kwa mfano kama siku ya leo basi wajue kabisa leo ni tarehe 16 mwezi wa 6, leo ni siku gani, hata walimu wawaelimishe watoto.
Watoto, okay.
Kwa hiyo wanajua leo wanaenda shuleni, wanaenda kusoma nini, hususan ikiangukia siku ya shuleni, maana siku nyingine inaweza ikawa ni weekend, lakini ikiangukia siku ambayo ni ya shuleni basi ipo haja, kwa sababu hawajui. Sasa hivi ukitoka nje au niende shule yoyote nimuulize sasa hivi mwanafunzi mdogo tu, tuseme wale wadogo sana, lakini wale wa age ya katikati, leo ni siku ya tarehe 16 ni siku gani? Anaweza kuambia labda leo ni birthday ya fulani. Sawa, of course inaweza kuwa ni birthday ya mtu, lakini kikubwa hasa hakifahamiki.
Yeah.
Baadhi nadhani labda kwa wakubwa kubwa kidogo watakuwa wanajua, lakini ipo haja ya wanafunzi wadogo wajue thamani yake ni nini, kwa sababu wengi wao watakuwa wameshaona hiyo Sarafina lakini wajue sasa historia yake na mashuleni, na hata hii tarehe iadhimishwe, ni tarehe gani, kuwe kuna nyimbo zake, kuwe kuna historia yake, wanafahamishwa.
Okay, yeah. Unahisi tukiwa na activities hizo mbalimbali za kuwaonesha watoto na kuwakumbusha, kuna kitu kitawajenga kuwepo kwamba labda ule uelewa wa kuwa kujitathmini wenyewe sasa, sio kwamba kuielewa siku wenyewe tu, kuelewa kwamba sisi ni watoto lakini tuna thamani, tuna
Ndiyo kabisa. Kupitia hii siku, kwa sababu ni siku ambayo walifanywa ukatili, ni siku ambayo imefanywa ukatili, watoto waliuliwa, walifanywa maovu.
yeah.
Elimu ya masuala ya ukatili na udhalilishaji sasa hivi inasemwa sana katika kila sekta za serikali, binafsi, NGOs na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo siku kama hii basi kwa wao waone ala, kumbe ni siku muhimu Na wao wakumbuke kwamba kuna wenzetu watoto walifanyiwa tukio la ukatili, kwa sababu matendo ya ukatili na udhalilishaji sasa hivi yamekuwa ndio mengi sana, yanafahamika, yanajulikana, kila kukicha kuna habari hizo.
Mhm. Mengi.
Lakini siku ya leo basi iwe ni muhimu kwao waone tarehe 16 mwezi wa 6 ni siku ambayo tunakumbuka majonzi hivi na hivi, mambo kama hayo kwao wao waione kabisa ni siku muhimu.
Mhm. Mm.
Na hata ukimuuliza tarehe ya huzuni au ya matukio ya ukatili Afrika ni siku gani, basi atakutajia.
Mm.
Lakini sasa hii ndio inatakiwa ifundishwe, waielewe zaidi.
Mhm. Kama mwanaharakati ambaye unashughulika sana na watoto, changamoto gani kubwa ambazo watoto wanazipitia hasa watoto wa Kizanzibari ambao pengine ndio unashughulika nao sana?
Changamoto ndio hizo hizo za watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Mhm.
Kila siku serikali, makampuni, NGOs mbalimbali zinasema, na kikubwa elimu, watu wanatakiwa wafahamishwe malezi kwa jamii, wanatakiwa wa stick zaidi katika malezi yaliyo bora, hususan kuwapa elimu ya duniani na akhera, kwa sababu tuko hapo elimu za dini, kuwapa ile misingi ya dini, wanapata hofu ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata ile hofu ya Mungu. Kuna ukifanya matatizo haya, ukifanya jambo hili unapata dhambi. Kwa hiyo ile misingi, wazazi kama wazazi tujitahidi sana sana kuwaelimisha watoto wetu kwamba jambo hili ni hatari, halifai, usivae mavazi haya, mavazi ya stara anatakiwa, ujana huo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho.
Mm.
Mimi nadhani ni hivyo.
Kwa hiyo tunasema ile kumfundisha mtoto ndo kunamfanya ajitambue, ajielewe. Lakini mimi nitakwambia moja katika changamoto ambazo tunazo, hata sisi tulikuwa watoto ndo tumekuwa, ni kujiamini.
Kuwa
Inakuwa mtoto anakuwa, lakini anakuwa
confidence.
hana confidence ya kuwa mimi naweza kufanya hiki, mimi naweza kufanya hiki. Unahisi jamii inatakiwa ifanye nini ili kumfanya mtoto wa Afrika, mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kizanzibari aweze kujiamini na afikie malengo yake?
Sawa. Mi nadhani moja kwa moja majumbani kwetu sisi wenyewe, hususan wazazi, baba, mama, walezi, kwa mjomba, kwa shangazi, yule ambaye anamlea mtoto au yule ambaye ni mchungaji wa familia.
Mm. Mm.
Moja kwa moja wewe kama una mtoto unatakiwa umpe kwanza nguvu ile mtoto ajitambue yeye ni nani.
Mm. Mhm.
Unajua tuna ile hali ya kuona wewe ndio mtoto hujui, lakini watoto akili zao ziko safi, zinaelewa vitu, vinashika vitu haraka.
Very right.
Kwa hiyo ili kumpa nguvu kwamba yeye ajitambue ni nani, basi umfahamishe, umpe hata kama, kwa sababu watoto wako tabaka tofauti, kuna waelewa, kuna wengine hawaelewi kabisa, kuna wengine bright, wengine maskini ndio hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini basi hasa wale ambao wako chini, tuseme tunasema ambao hawafahamu vizuri, tusiwadharau. Na hicho ndio kinachotokea baadaye.
Mhm.
Yule mtoto akili zikishakaa sawa, utasikia huyu alikuwa hafahamu au huyu alikuwa akili zake hivi, lakini ungempa nguvu, ungempa support toka mdogo, utaweza mwanangu, utajua, mama mimi sifahamu, wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna ile hali sisi wenyewe wazazi tunawadharau watoto, hatuwapi kuwajenga ili toka wewe utakuja kuwa jeshi wewe, au wewe utakuja kuwa mwalimu, utakuwa mtetezi.
Mhm. Mm.
Akiwa mdogo unaanza kumpa ile kitu.
Mwambie.
Sasa hapo mimi nadhani jamii pia labda itakuwa inasahau ama inateleza, hususan kwa wazazi.
Mhm. Mhm.
Tunadili zaidi labda mtoto wako akiwa mmoja yuko vizuri, yani tuseme hodari, basi huyu ndo kila kitu, huyu tunamnunulia mikoba, huyu yule mwingine alikuwa hana tena, kwa hiyo anakosa ile mimi sijui, mama sio wewe huna kitu, hujui kitu, pocho hivi.
Very right. Ile confidence.
Ile tayari ule ni udhalilishaji kwa kweli.
Mhm.
Yaani pale tayari umemdhalilisha kihisia, anajihisi da, mimi siwezi, mimi sijui. Lakini tukiwa tunataka tubadilike, unajua.
Ndio.
Na kwa sababu hata kwa wenzetu, hata kama mtoto hafahamu, vipo vipaji ambavyo anajua.
Mhm.
Kipo kitu anajua chochote. Unaweza ukasema hana lolote, lakini anachora, hajui kufanya mahesabu, lakini ni mtunzi wa jambo fulani.
Mhm.
Kwa hiyo tu sisi wazazi sisi wenyewe unajua tumetofautiana, lakini ipo haja ya kubadilika.
Mhm. Ndio.
Na ukiangalia zaidi, basi hata huu msururu haya maelezo inakuja moja kwa moja katika kujinusuru wao wenyewe katika vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Naam, sawa sawa.
Yes, kwa sababu mtoto akiweza kujitambua since mdogo, akiwa toka mdogo, mimi ni fulani, ukimwona mtu mpige, unamfahamisha, huyu haelewi, hata ukimpa elimu huyo hajui. Hapana, usimdharau, usimdharau kwa sababu anafahamu, anaelewa.
Fahamu. Mm.
Sawa, akija mtu akwambia kitu fulani, njoo uniambie, sawa sawa. Akikupa kitu fulani mtu, njoo ulete taarifa nyumbani, unamwambia na anafanya kile kitu kwa sababu si umemwambia mzazi wake, lakini mwambie katika hali ya upendo, ya furaha, ya urafiki.
Mm. Mm.
Usimkaribie tu kama huyu mtoto sijui vipi nini, au wewe umefanya jambo gani.
Mm.
Pale ndo mtoto anakosa ile confidence, anajihisi mimi siwezi, au nikienda kusema nitapigwa, nitapigwa, nita nini.
Nitapigwa. Mm.
Sasa hiyo pia ndo inaletea mtoto anaweza akapata vitendo vya ukatili na udhalilishaji, kwa sababu humjengi wewe mtoto wako wewe mwenyewe. Lakini unapomjenga mtoto, basi anaweza akaona mama aliniambia nikipata tatizo nipeleke taarifa.
Mm.
Ndio anapeleka taarifa.
Mm. Mm.
Utakuta saa nyingine unaweza ukamsifia mtoto wako mwenyewe, huyu hafanyi jambo lakini kafanya jambo fulani, kaja kusema, kaja, kwa sababu wewe mwenyewe ulianza kumjenga toka mdogo.
Kasema sawa sawa. Mm. Mm. Na hapa tulizungumzia kuhusiana na masuala ya elimu. Kidogo nikasema madhali na wewe ni mwalimu, nikuulize, nitakuwa nimekupatia sehemu yako hasa.
Naam. Naam.
Unahisi utaratibu na mfumo wa elimu unamjenga mtoto wa Kiafrika kuwa na ile confidence ama kuwa na uelewa wa kuweza kujitegemea, kuweza kufanya mambo yake mwenyewe? Maanake kwa mfano hapo ulizungumzia masuala ya vipaji. Kama nchi za wenzetu, mtoto akionekana kidogo shule inampiga chenga, anatafutwa nini anaweza, anaendelea. Na vipindi cha hivi karibuni tumeona tunaangalia mipira, tunaona watu wa huko mbele wanalipwa pesa nyingi kwa kucheza mpira, wakati kuna watoto wetu hapa wanaweza kucheza mpira, lakini mtoto akicheza mpira manake anapigwa pengine. Wewe unapenda kucheza, tunapenda kucheza.
Ndio, ndio. Ndio.
Unahisi mfumo wa elimu na utaratibu wa kumpeleka mtoto kujua kipaji chake uko sawa?
Kwa kweli kwa hapa bado naweza kusema bado, kwa sababu kama ulivyoeleza kwamba kwa wenzetu wanaanza kugundua hilo jambo mapema sana.
Mapema?
Mtoto kama hafahamu hili, wanaanza ku observe, wakiwaleta tu pale since wako nasar, basi wanaanza kujua huyu mjengaji, huyu mshonaji, huyu atakuwa anapenda mpira kupitia activities mbalimbali. Sisi tunaweza tukafanya mashuleni, tunafanya hiyo kama mambo kipindi cha art, utamuona mtoto anafanya, wengine hawataki kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo unajua huyu si mambo yake. Umeona sasa kutoka pale art haichukuliwi tena. Kutoka madarasa mengine wanafanya vitu vingine like art, lakini sio kama ile ya wenzetu.
Mm.
Wenzetu wale wanatoa kutoka kule, yani kutoka kule wadogo, basi wanaendelezwa katika njia ile ile.
Mhm.
Kama ni mtu anaonekana anapenda magari, basi atakuwa engineering. Kama ni mtu ambaye anaonekana anachora chora, ni mchoraji.
Mhm. Mhm.
Mapishi, utakuta wengine wapishi. Sasa hapa mtoto wa kiume akaanza kupeta, usije ukashika mwiko, mharamu.
Unapika.
Umeona? Kwa hiyo wapo mashefu, sio wapo mashefu wanaume wanapika, tena mahoteli wanakubalika zaidi wanaume.
Eh, yeah. Ndo wakubwa, of course, yeah.
Wenzetu wanafanya wanaume ndio wapishi.
Mhm.
Lakini hapa mtoto wa kiume ukiambia anze kukanda unga, we toka lini mambo ya kukanda unga?
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo kuna vipaji vingine vinaanza kuuliwa sisi wenyewe. Sisi wenyewe kushona.
Mhm.
Mtoto wa kiume useme anza kwenye cherehani, haifai. Ni kazi ile, ni kazi kama kazi nyingine.
Sky. Mm.
Anza kumwende, muhimu tu umuongoze katika maadili mema na misingi bora.
Mhm. Mm.
Umeona, ili na malezi yaliyo mema kabisa. Hicho ndo sahihi, kwa sababu baadaye wewe umeanza kumpiga vita mtoto, usishike cherehani, usishike unga, lakini atakuja kukosa ajira baadaye, ikiwa yeye ile fani aliyosomea aloitaka, labda sijui asome kitu gani, hamna ajira.
Mm.
Lakini zipo ajira zile za mambo hayo ya kupika na interest yake ilikuwa, au mambo ya kushona.
Imemkosesha.
Sasa napenda sana kushona, na kushona sio mavazi tu ya nguo za wanawake tuseme, hata kwani wanaume si wanavaa nguo na zinashonwa, kuna viwanda vinatakiwa kushonwa manguo, mavazi mbalimbali.
Mm. Za kike, designing, Sawa sawa.
Kwa hiyo atakuwa ni mshonaji. Kwa sisi tuna fikra potofu kidogo, hususan wa Afrika.
Mm. Mhm.
Kwa mtoto wa Kiafrika si lazima tu atetewe kwamba asidhalilishwe au asifanyiwe ukatili kama mtoto wa Kiafrika, aendelezwe kifikra zake, vipaji vyake.
Mm.
Umeona hiyo? Basi kama ni mtoto aina fulani tufanyie na tufanye huo mwendelezo uwe hivyo. Yaani tubadilike, unajua katika maendeleo, yani tupate maendeleo kwa watoto, basi tubadilike na katika masuala kama hayo.
Mm. Mm. Tuzungumzie kauli mbiu kidogo hapa. Mtoto ni msingi wa taifa endelevu, tumtunze, tumlinde na kumwendeleza.
Naam.
Tuzungumzie hii umeichukuaje kuwa ni ujumbe wa, maanake ziko kila taifa pengine international iko, lakini kitaifa kila mtu anasema yake, lakini nyingi ni kumwendeleza mtoto, maanake mtoto asidumae aendelee.
Mtoto.
Hii nayo unaizungumziaje?
Mtoto anatakiwa alindwe kama walivyosema, mtoto ni taifa la kesho, hiyo inafahamika dunia nzima.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mtoto anatakiwa alindwe, ni kumlinda kwenyewe kwamba mazingira yake yuko katika hali gani. Wewe kama mzazi, unajua wazazi tumezoea, tuzungumze kidogo katika masuala ya ulinzi wa usalama wake.
Okay.
Mwanafunzi mtoto labda anaenda kucheza mazingira, kucheza ndo kawaida ya watoto.
Mm-hmm.
Basi tujue katika michezo gani, mazingira gani watoto wamevaa viatu tuseme, yani wamejihifadhi viatu vyao, wanacheza mazingira salama.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Je, na hasa katika michezo yao ipo katika maadili gani? Kwa sababu siku hizi watoto wanaangalia sana ma TV, kuna series, kuna vitu vya ajabu ajabu. Hiyo ni kumwendeleza mtoto kifikra, kielimu, kinini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuangalie, je, wanaangalia vitu gani? Kwa sababu wanatoa kule, wanaambizana wao wenyewe, tayari wanaharibiana wao wenyewe.
Mm. Sawa sawa.
Umeona, katika masuala jingine pia kumlinda, kumtunza na mtoto kumwendeleza.
Kama alivyosema, mtoto ni taifa la kesho na mtoto wa Afrika anatakiwa alindwe, atunzwe na aendelezwe.
Naelezwe.
Sasa basi pia waelimishwe katika umuhimu wa kula vyakula. Unajua sisi tunatetea sana katika pointi za udhalilishaji, nini, ni kweli ni kitu sahihi kabisa na ni lazima, lakini tunajisahau pia watoto kuwapa umuhimu wa vyakula. Ni kumwendeleza kiafya, unywe maji mara kwa mara kwa usafi.
Ndio. Matunda.
Utasikia huyu ana UTI mara kwa mara ana UTI, lakini mfahamishe mtoto unatakiwa usipate UTI, basi unywe maji yaliyo safi na salama. Sasa kuosha mikono yao kabla ya kula na baada ya kula, kuwapa zile afya, yani kuwapa umuhimu wa afya yao pamoja na vyakula bora.
Thank you. Nikupe nafasi, time imetuacha mkono kidogo, lakini kwa haraka haraka, kama ulivyozungumzia wewe ni mwanaharakati na hizi shughuli unazifanya, unaweza kuniambia kwa kifupi na kwa haraka kidogo, changamoto hasa ipi ambayo inakukumba na unaona kabisa hii inanisitisha mimi kutetea watoto?
Naam. Ndugu mtangazaji, changamoto ni nyingi tu zipo. Mimi nadhani katika kila mafanikio basi changamoto lazima ukumbane nazo. Na mimi niko tayari kukumbana nazo na naendelea kukumbana nazo, lakini nyingine nazikwepa basi. Kwa hiyo changamoto ni kwamba jamii mwanzo watakupokea vizuri sana unapoeleza jambo au unapofanya kitu ambacho kina elimu, yani kina faida kwa jamii, basi unaweza ukapokelewa vizuri. Ukiendelea kufanya ule mfumo wa kile kitu ili kiwe endelevu, utahitaji support kutoka kwa watu, hususan katika masuala ya pesa. Labda mimi nataka kufanya hichi kitu kiendelee, basi nahitaji support ya yule ya yule ya yule ili tukipeleke, kwa sababu ukiangalia, kusema la kweli, sawa unapata kifaida, lakini kikubwa zaidi ni sadaka.
Pate fun. So,
Sadaka, unajua jambo lolote ukilitanguliza sadaka, mimi na imani kabisa Mwenyezi Mungu anakufungulia.
nafanya wepesi.
Lakini sasa jamii inakuchukulia tofauti, huyu anataka kufanya kama biashara, yes biashara, lakini kila mmoja na moyo wake.
Business.
Of course unapata faida kwa sababu ni nguvu yako, idea zako, una create vitu, lakini kikubwa hasa lengo ni kusaidiwa, upate support kutoka sehemu mbalimbali, na unapopeleka kile jambo mtu analifurahia, anaona yes ni kweli, kwa sababu inaonyesha kabisa unaongea na watu mbalimbali, tufanyeje tufanyeje, lakini mwisho wa siku mtu anakuwa hakuungi mkono.
Kusaidia. Bila shaka baada ya kupata elimu hii wananchi wataelimika na watabadilika. Asante sana Bi Hadija Abu kwa kufika hapa na kupata mawili matatu kuhusiana na siku hii ya mtoto wa Afrika. Ni matumaini yangu kwamba watazamaji wa Al Fatah TV Online wamejifunza, lakini wamepata kujua vya kutosha kuhusiana na siku hii, lakini na namna ya kuishi na watoto wao ili kuwalea katika misingi mizuri. Na natumai nikikuomba tena nitakupata tena katika studio zetu.
Inshallah.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hadi kufikia hapa sina la ziada. Tukutane katika vipindi vijavyo. Mimi ni Khairat Haji. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.